Bwana apewe sifa. Tunaenda kuangalia ujumbe wetu wa leo. Ninao ujumbe wa neno la Mungu utakao kusaidia katika maisha yako, wenye kichwa cha ujumbe kinachosema tafuta amani. Amani ni kila kitu. Usione watu wanarukaruka mahali hapa, lakini baadhi ya watu walikuwa wamekaa tu na wengine walikuwa wanarukaruka tu. Na wakati mwingine tunapomwimbia Mungu sifa, kuna watu ambao wananyamaza tu, lakini sio kwamba huyu mtu hayuko kanisani, yupo hapa, lakini eza mwingine amepoteza amani, eza mwingine kuna kitu anawaza, eza kuna kitu ambacho anakipitia kwa wakati huo, eza kuna kitu anakiwaza tu. Wengine wanawaza masomo kama watoto wetu, wengine wanawaza ada za watoto, wengine watoto wako shuleni hawana hata chakula. Hivyo vyote vinakosesha amani ya moyo. Huwezi kuwa na amani kama kuna vitu vya jinsi hiyo, na haviwezi kukosekana kwa sababu ndio maisha. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Lakini amani ni kitu gani? Amani ni kitu ambacho kinaleta neema ya Mungu. Hebu tuende fungua na mimi kitabu kile cha Waebrania. Ibrania sura ya 12 na mstari ule wa 14 mpaka ule wa 17. Kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 14. Biblia inasema, tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu, kama Esau aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi. Bwana Yesu apewe sifa. Amani inapopotea ndani ya maisha ya mtu, ukajikuta tu umeamka asubuhi huna amani, ukajikuta umeamka asubuhi ukapata taarifa mbaya, ukajikuta umeamka asubuhi wewe ni mgonjwa au unauguliwa na mtoto au katikati ya familia, moyo hauwezi kuwa na amani. Unaweza ukapoteza amani kwa jinsi hiyo, lakini pia unaweza ukapoteza amani kwa ajili ya mambo ya ulimwengu huu, hali ya uchumi, maisha jinsi yanavyoenda, jinsi unavyopitia, mahali unapopitia panaweza pakakukosesha amani. Lakini pia unaweza ukakosa amani hata katika mahusiano ya ndoa, ukakosa amani tu, ukafika mahali mpaka unasema hivi, nilifikiri nini mpaka nikakutana na mwanamume huyu, ilikuwaje? Lakini wacha nikwambie, siku zote za maisha yetu tunaambiwa tutafute amani, kwa kuwa amani inatokana na moyo. Kule kwenye moyo ndiko kunakotoka chemichemi kule. Moyo ukishakosa amani, mwili utakupeleka kila mahali unakotaka kukupeleka. Bwana Yesu apewe sifa. Kukosa amani, kutafuta amani ni kujali neema ya Mungu. Kutafuta amani ni kujali neema ya Mungu. Kwa kuwa tumepata neema ya wokovu, tulikuwa mimi na wewe hatufai na wala tusingestahili hata leo kuwepo.
Jambo la pili, kuacha mabaya. Yako mambo ambayo yanaweza yakakukosesha amani sana. Mambo yanayokosesha amani ni maisha ya kuishi ya kutokumpendeza Mungu. Unapoishi maisha yasiyomcha Mungu, amani lazima itoweke. Na inatoweka kwa sababu gani? Yuko mshitaki wetu ambaye halali usiku na mchana. Yeye huzunguka zunguka kutafuta visababu vya kupeleka kwa Mungu ya kwamba huyu naye anastahili. Maana pale tunapotenda mema na pale tunapofika mahali amani inatawala, ukisikia vicheko kwa wanandoa, ukisikia vicheko kwa familia, kuna amani mahali hapo. Lakini Mungu huwa anajisifia ndani ya watu ambao huwa amani imo ndani ya mioyo yao. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa anapojisifia, huyu adui wetu anajihuzurisha wakati wa furaha ya Mungu. Anamuuliza, na huyu na hata huyu na huyu. Bwana Yesu apewe sifa. Ghafla unakuta tayari anatushitaki. Kama kuna siku ambayo uliwahi kufanya kitu ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu, usidhani kwamba utapata amani kama hujakitubia. Amani itakuwepo pale mahali utakapokitubia, utakapotafuta toba, ndipo utakapopata amani. La sivyo, adui atakuwa anakushitaki kila siku, hata kama uliwahi kuiba, hata kama uliwahi kutoa mimba wewe, hata kama uliwahi kuchukua kitu cha mtu, hata kama uliwahi kuchongea ndoa ya mtu mpaka watu wakaachika, unadhani usipotubu hicho kitu, yani Ibilisi atasimama tu. Bwana Yesu apewe sifa. Soma na mimi kitabu cha Zaburi 24 mstari wa 11. Utalikuta neno hilo, uache mabaya ukatafute amani, ukaifuate sana. Haleluya. Jambo la tatu, kuwa na moyo safi. Kuwa na moyo safi. Unajua mtu mwenye moyo safi ana changamko la moyo. Mtu mwenye moyo safi ana amani muda wote. Mtu mwenye moyo safi anajua nini chanzo, nini chanzo. Anapokosa amani anatafuta chanzo. Chanzo ni nini cha amani yangu kutoweka? Si mtu wa kulaumu, si mtu wa kuanza kutazama huku na huku, si mtu wa kutupia lawama mtu. Yeye anachunguza kitu gani kilichosababisha amani itoweke. Mbona nimeamka nikiwa na amani? Kwa nini amani imetoweka? Bwana Yesu apewe sifa. Tasoma Mathayo 5 na mstari ule wa 8. Mathayo 5 mstari wa 8. Anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la nne, kuwa na upendo. Kuwa na upendo. Upendo unatunza amani. Ukimpenda mtu utakuwa na amani naye. Ukimpenda Mungu utakuwa na amani naye. Hutasali kwa maigizo, hutasali kwa usanii hapa. Kuna watu ni wasanii tu, unajua. Wewe huwezi kuwatambua. Lakini tunapokusanyika, adui anakusanyika, analeta na wengine. Kuna usanii unafanyika. Unamwona huyu mtu anaabudu Mungu ndio, lakini mwenendo wake, tabia yake, anapofanya, anapokaakaa, anapochukulia wengine, unaona kabisa huyu mtu ana usanii, yani anaigizia afanane, anatafuta kufanana. Lakini mtu mwenye moyo safi na mtu mwenye upendo ndani yake wanakuwa na amani sana. Biblia inasema wana amani waijuayo sheria ya Mungu. Bwana apewe sifa. Utasoma Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 22. Kupungukiwa na neema ya Mungu. Amani ikitoweka ndani ya moyo, neema ya Mungu inapungua. Neema ya Mungu ikipungua, shina la uchungu linachipuka, na hili shina la uchungu linaleta Umebahatika kuingia pale kwenye uzima wa milele, alafu kamkuta na adui yako yuko pale, hivi mkakaa kiti kimoja, si itabidi umkwepe? Kwa sababu kila mmoja ana moyo wake. Huwezi kujua kwamba huyu mtu mlikutana kwenye anga gani, alafu alitubu pengine, alafu akasamehewa, alafu wewe ukalibebelea, ukawa uko nalo tu, huyu simsamehe mimi na wala sisemeshani naye, huyu ni mpaka tu, yani sitakaa nisahau, huyu ni hivi na hivi, huyu hapa alishawahi, huyu hapa alishawahi. Wewe unafikiria kwamba unamweka wapi? Ana mbingu ya kupeleka huyu? Ana mbingu yake atakaa? Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inaniambia tafuta amani kwa watu wote. Maana yake ni nini? Niwe na amani na kila ninayemuona usoni mwangu, niwe na amani naye. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Neema ya Mungu ikipungua, uchungu unapokuja. Hebu soma Kumbukumbu la Torati sura ile ya 29 na mlango ule wa 18. Na mwingine anifungulie Mathayo 8:23. Bwana Yesu apewe sifa. Anakuambia ya kwamba nakuona, nakuona. Nani anasema anakuona? Unajua Mungu ndiye auchunguzaye moyo. Mungu ndiye anayejua moyo wa mwanadamu jinsi ulivyo. Anasema nauchunguza moyo, naona kuna uchungu ndani yako kama nyongo. Bwana Yesu apewe sifa. Mchungaji hawezi kujua moyo wako. Mchungaji hawezi kujua tabia zako. Mchungaji hawezi kuona maisha yako. Ila Mungu anasema ya kwamba yeye anaona ndani ya moyo kuna uchungu ndani yake. Bwana apewe sifa. Lakini Mungu anauchunguza moyo wa mwanadamu. Anaangalia moyo wa mwanadamu kwamba huu moyo ni moyo wa jinsi gani. Lakini anakuambia anachunguza moyo, anaangalia ndani ya moyo kuna uchungu. Bwana Yesu akuchunguze mchana wa leo. Bwana Yesu autazame moyo wako mchana wa leo. Bwana Yesu anyoshe mkono wake auguse huo moyo. Haleluya. Uchungu ukishakuwa ndani ya moyo, neema ya Mungu imeshapungua ndani ya moyo wa mwanadamu, utaona vituko atakavyoweza kuvifanya. Hapo ndipo kunapozalishwa roho ya uzinzi. Mtu anakuwa mzinzi na mwasherati kanisani, halafu hatajulikana huyu mtu, na kama alishawahi kuanguka kwa dhambi hiyo, hata akitubu yeye mwenyewe, hata akiwekewa mikono na wachungaji, adui anakuja kumkumbusha kila siku, wewe ulifanya moja mbili tatu. Wakati Sababu wewe ni mvivu wa kuomba, atakukumbusha kila siku. Utabaki na huo msiba na hautakaa upone mpaka utakapomwona mtumishi wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi bado wananipenda? Haleluya. Hebu mpe shangwe na vigelegele Bwana Yesu. Utasoma mwenyewe Waebrania 12 mstari wa 16 na kuendelea. Pia utasoma mstari ule Mwanzo 25 mstari wa 30 mpaka ule wa 34. Tusome kitabu hiki cha Mwanzo. Mwanzo 25 na mstari ule wa 33. Anasema Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha denge, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau alidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Tunakutana na Esau ambaye hakujali uzaliwa wake wa kwanza, hakujali kile kitu ambacho alikipokea. Yeye akatoka huko anakotoka, akafika mahali, akafika akakuta ndugu yake ameandaa chakula pale, akamwambia nipe chakula nile. Lakini huyu Yakobo alikuwa anajua uthamani wa kitu alichonacho ndugu yake. Akamwambia Esau, naomba uniapie ya kwamba utaniuzia uzaliwa wako wa kwanza, kwa sababu yeye hakujua ni kitu cha thamani. Akamwambia yule, akamwandalia akala. Alipokula na kunywa, haja yake imeisha, yeye akaondoka. Hakujua. Bwana Yesu apewe sifa. Hakujua kitu anachokifanya. Alijuta baadaye na alijutia baadaye na alilia kwa machozi, lakini hakupata baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu cha thamani sana ulichopewa. Kuna kitu ambacho kinatakiwa kutunzwa kuliko hata kadi ya benki. Kuna kitu ambacho kinatakiwa kutunza sana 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 kuliko hata nguo yako ambayo ulishona 200,000. Kuna kitu ambacho ni cha kutunza kuliko hata mtoto uliyemtoa hapa tumboni. Bwana Yesu apewe sifa. Tunza kitu kinaitwa wokovu. Huo ulioupokea mara moja tu, utunze. Na huo wokovu haukai kwenye uso wa mtu, haukai kwenye hili mwili kamjua mtu, uko ndani ya moyo, na huo moyo ndio Mungu anayeujua. Sasa hicho kitu kinakaa ndani ya mtu, utamjua sasa huyu mtu kwa matunda yake tu. Yaani mtu aliye na hicho kitu ndani ya moyo wake anakitunza, kinazaa matunda, kinazaa matunda. Sasa matunda yake utayaona. Utamwona huyu mtu bidii yake ya ibada, utamwona huyu mtu jinsi anavyowapenda wengine, utamwona huyu mtu jinsi anavyopenda maombi, utamwona huyu mtu alivyokuwa mtoaji. Yaani anafurukutwa, anafurukutwa. Hata mchungaji akisema mchango, anasema aseme haraka, ni lini aseme haraka, ni kitu gani, ni kiasi gani, anachemka, anajua kile kitu kimezaa tunda kule ndani. Lakini utaona kama huyu mtu ameshindwa kutunza hii amana ya neema aliyopewa na Mungu, unamkuta huyu mtu ni mwizi kama wezi wengine tu. Yaani anachukua mafungu ya kumi, anasema Mungu ananijua. Anakujua kweli wewe ni mwizi, una sadaka, anakujua, anafahamu. Mwezi huu sipeleki. Unadhani usipoleta, unadhani mwangalizi atapungukiwa? Unafikiri kazi ya Mungu haitaenda? Mungu atafinyafinya mtu kule mwenye pesa zake hana mahali pa kuzipeleka, atakimbia mahali hapa. Haleluya! Akishakimbia mahali hapa atatoa. Kama wewe umegoma atatoa. Bwana Yesu apewe sifa. Tunza, tunza, tunza huo wokovu uliopewa mara moja tu. Esau alilia kwa machozi, alilia sana sana sana, asipate msaada wa Jambo la tatu, neema ya Mungu ikishapungua ndani ya moyo wa mwanadamu, hapo neema haipo. Utaona magomvi, utaona mafarakano, utaona watu wanasagiana meno, utaona watu wanachukiana. Alafu kwa bahati mbaya hapa kwa Baba kuna milango mitatu minne. Utaona ibada ikiisha, huyu atatoka mlango huu, huyu anatoka mlango ule, huyu anatoka mlango huu, huyu anatokea mbele pale, mwingine anatokea pale. Unajua ni kwa nini? Hataki kusalimiana na mtu fulani, ana ugomvi naye. Bahati mbaya kabisa, bahati mbaya kabisa, watu tuliookoka maugomvi yetu yameamuliwa kwa wenye viti na wajumbe wa nyumba kumi. Inasikitisha. Kwa nini imekuwa hivyo? Mtu amekosa msaada kanisani, anaona bora nipeleke tu, anatafuta moyo uwe na amani, ataenda kwa mjumbe, atamwelezea. Kwa hiyo kesi zetu wengine ziko kule. Bwana Yesu apewe sifa. Neema ikipungua, amani ikitoweka, neema ya Mungu ikipungua, magomvi hayatakaa yakoma. Huyu mchungaji kila siku atakuwa anapatanisha tu. Na kuna watu neema ya Mungu ikiwapungukia ni watafiti wa neno. Yaani mchungaji na akasimama hapa, unajua tu kwamba huyu anahubiri hiki na hiki. Halafu kuna wengine wanapanchi. Hili angekuwepo mama fulani, hili angekuwepo baba fulani angepona, na wewe je? Hautapona. Bwana Yesu apewe sifa. Kupe mambo machache, mambo yatakayofanya amani isiondoke katika maisha yako. Nina mambo kama sita tu, sitaki nikuchoshe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la kwanza, tunza moyo. Tunza moyo wako ili neema ya Mungu isipungukie. Nikimaanisha kwamba tunza wokovu ulioupata kwa neema, ili hii neema isikupungukie. Maana hii neema ikikupungukia utapata mambo mengi, itazalisha mambo mengi ndani ya moyo wako, na hicho ndicho kitakachokuwa kizuizi cha kukuzuia kumwona Bwana. Tunza moyo wako ili neema ya Mungu isipungue. Haleluya. Jambo la pili, tunza wokovu wako ulioupata mara moja tu. Mara moja tu. Yesu hajafa mara mbili. Yesu hajaangikwa msalabani mara mbili. Hajavuliwa nguo mara mbili. Aliipata aibu ya siku moja. Unajua wewe na mimi tulikuwa wadeni. Tena tulikuwa tumeshtakiwa mashtaka makubwa kwa sababu ya tamaa zetu, kwa sababu ya dhambi zetu, kwa sababu ya mambo tuliyokuwa tunayafanya. Tukashtakiwa. Ni sawa na mtu ambaye umeshapelekwa mahabusu, lakini anajitolea mtu usiyemjua, huna hata kabila naye, humfahamu hata kumfahamu. Anakuja anasema, jamani, nimekuja kwa ajili ya huyu. Anakuchukulia dhamana, unatolewa kwenye kile kifungo, unakaa nje ya kifungo, halafu usije mwaminifu, unatoroka. Unapotoroka, yule aliyekuchukulia dhamana anakuja anakamatwa kwa ajili yako. Ndivyo Yesu alivyofanya. Kumbuka kwamba Yesu hajafanya dhambi. Kumbuka alikuwa yeye ni mtakatifu 100%. Hajawahi kumkosea baba yake Mungu. Hajawahi kukosa jambo lolote, lakini alikuja kuchukua dhamana, akaja tukafutiwa dhambi kupitia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ambayo alilipa hiyo gharama nikastahili mimi na wewe. Kwa nini tusitunze hiki kitu tulichopewa na Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la tatu, uwe mwaminifu. Uwe mwaminifu ukiwa Zinga, uwe mwaminifu ukiwa mjini, uwe mwaminifu ukiwa kule mkoani. Sio mtu kama vile uone, sio kama mtu kama unajisahaulisha. Unatoka hapo unafika pale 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 Bunju tu kuendelea, unafanya vitu vya ajabu.
Tu. Mwangalie aliyeangikwa pale msalabani, jicho lake halipepesi. Usiku na mchana anakuona, kila unachokifanya anakuona, kila mahali unapotembea anakuona. Biblia inasema hata utakapoingia kwenye shimo ukajifunikiza hapo, akasema niende wapi niepuke na uso wa Mungu? Unadhani unaweza ukaepuka uso wa Mungu? Kuwa mwaminifu wewe kazini kwako, kuwa mwaminifu. Kama wewe umeambiwa saa 1 kamili uwe kazini, kuwa mwaminifu. Acha kila siku kutia uongo. Kila siku ukifika, nilipeleka mtoto hospitali asubuhi. Wacha kusema uongo mbele za Mungu. Tii ile mamlaka iliyoko juu. Kuwa mwaminifu, saini pale kwa muda ulioambiwa. Wengi wamepoteza kazi, wengine wamepoteza vipato vyao kwa sababu ya kukosa uaminifu. Wanahusishwa, wanaingia kwenye makundi makundi, wanapoteza uaminifu, wanakuwa watu wasioeleweka, mpaka mabosi wao wanalalamika, kwa nini inakuwa hivi? Hebu kuwa mwaminifu, mwambie jirani yako kuwa mwaminifu wewe. Uwe mwaminifu. Biblia inasema uwe mwaminifu mpaka kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Utaipokea hiyo taji kilele mama, utaipokea hiyo taji kwa kubweteka ulivyo, utaipokea hiyo taji kwa uvivu wako wa kuomba ulionao huo. Utapokea taji tu utakapokuwa mwaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la nne, uwe mtu wa maombi. Usikubali kila kitu. Nilitangulia kukuambia kwamba mshtaki wetu yuko macho. Usikubali kila mtu, usikubali kila jambo. Leo tuna magomvi kwenye kanisa ni kwa sababu kila mtu anachoambiwa anakibeba. Oh, amesema hivi, kila anacho, hey, yule mimi mbona sijamtegemea? Hey, kumbe yule yuko hivi. Hey, yani ukiwa muombaji, Mungu atakupa suluhisho. Mungu atakupa jibu la hilo ulilolisikia. Tena ingia chumba chako cha siri, mwambie Mungu, hili ninaloambiwa linafanana, ni la kweli. Bwana apewe sifa. Ukaliacha hapo, soma, chukua muda wa kutafakari. Neno hili linanifundisha nini mimi leo? Bwana Yesu apewe sifa. Kisoma neno la Mungu linakuweka vizuri, linakupa hekima ya ajabu sana. Hata kama siku ikatokea umelikuta hilo jambo ni la kweli, lakini kutokana na neno la Mungu, kile Mungu atakachokuambia au yale maneno atakayokuambia ya kuanza kuzungumza yatakuwa na hekima ya ajabu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tusikubali kukatishwa tamaa. Tuna safari ya kwenda mbinguni wapendwa, tukumbuke hilo. Hatuko duniani kwa ajili ya kuburudishana, hatuko duniani kwa ajili ya kurukaruka, hatuko duniani tu kwa ajili ya hiki na kile, hatuko duniani kwa ajili ya kufurahishana. Kuna safari iko mbele, lazima nilinde hapa njia yangu isichafuke, ili nitoboze kule ninakotaka kwenda. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la sita na la mwisho, uwe na upendo. Usimdharau mtu yoyote. Yaani usidharau mtu yoyote, hata kama amekaaje, hata kama sijui yukoje. Usithubutu kuinua kinywa chako ukasema huyu naye amekaaje, huyu sijui yukoje, sijui ameumbwaje. Unatenda dhambi kubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani unatenda kitu dhambi usiyoijua. Huyu ameumbwa kwa mfano wa Mungu.
Wake. Kwa wakati huu tukisema tushuhudiane, jua litazama, alafu labda lianze tena, alafu lizame, kwa sababu kila mmoja ana mlima wake anaoupanda, na jaribu la huyu na jaribu la huyu havifanani. Na Mungu sasa, bahati mbaya, huwa nyingine zinakuja kwa kiwango cha mtu, yaani anasema jaribu halikuja la kuwashindeni, ila lililo kidogo tu ambalo lina kamlango ka kutokea. Na mtu huwa anajaribiwa kutokana na ulinganisho wa imani yake. Mungu hawezi kukujaribu kupita kiasi. Hilo mlima unaopitia, Mungu aliona hiyo ni klasi yako, lakini yuko hapa anakupigania masaa 24 na hataondoka hapo, kwa sababu yeye ni mlinzi wetu wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua una wakati mgumu unaopitia.